Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025, yani siku ya Ijumaa, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 10:15 jioni katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza, ambapo mwenyeji Pamba Jiji atakuwa akicheza dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Yanga Africa ama timu ya wananchi, ambapo kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao kila mtu anasubiria kwa sababu Yanga ya sasa ni Yanga ya moto kweli kweli, ambayo inatoa dozi kubwa ama dozi nene kwa kila klabu ambayo inapita mbele. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu kati Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara, ambapo mpaka sasa tunavyoongea Yanga Africans wameweza kucheza michezo 21. Katika michezo 21 wameshinda mechi 18, sare ikiwa ni mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga Africans wamefunga mabao 59 na mabao 55 na kuruhusu mabao 9. Kiufupi goal difference ni mabao 46 wakiwa na pointi 55 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Pamba Jiji ambao wao wapo katika nafasi ya 12. Pamba Jiji wakiwa wamecheza mechi 21, wameshinda mechi 5 pekee, wakitoa sare michezo 7 na kupoteza michezo 9. Pamba Jiji wamefunga mabao 13 na wao kuruhusu mabao 20. Kiufupi Pamba Jiji anadaiwa goli 7 katika ligi kuu ya NBC katika mchezo wake ambayo amecheza akiwa na alama 22 katika nafasi ya 12 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini historia inaonyesha head to head kati ya Yanga Africans na Pamba Jiji wamekutana mara moja. Katika mchezo huo mmoja ambao wamekutana ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC uliochezwa katika uwanja wa KMC Complex, na Yanga Africans waliweza kuifunga Pamba Jiji mabao 4 kwa 0. Kwa hiyo tunaona Yanga Africans wanakwenda kukutana na Pamba Jiji wakiwa na historia ya kushinda mechi zake zote dhidi ya Pamba Jiji. Lakini kama wewe ni mdau wa michezo, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Pamba Jiji, like video yetu. Alafu sasa twende kwenye comment section katuambie kwa moto ambao Yanga wanaonyesha chini ya kocha mkuu Miloud Hamdi, unaiona klabu ya soka ya Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment hapo, kisha like video yetu kama unaamini Yanga Africans watakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa mzunguko wa 22 ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji, mchezo kama tulivyokuambia unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 28 mwaka 2025. Basi klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kukosa huduma ya wachezaji wafuatao. Nyota wa kwanza ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni Jonathan Ikangalombo. Mchezaji huyu tunaona Yanga walimsajili katika dirisha dogo la usajili, lakini bado hajawa na ile fitness level nzuri ambayo itamfanya kuendana na spidi ya kikosi cha Yanga kwa sasa kichopo. Kwa hiyo bado mchezaji huyu Yanga Africa wanaendelea kumkosa katika michezo yao. Nyota wa pili ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni fullback namba 2 Yao Toula Kwasi ambaye alifanyiwa operation ya goti, kwa hiyo bado anaendelea kukosekana katika michezo ya Yanga ambayo kwa sasa wanacheza ya ligi kuu ya NBC, lakini tayari ameanza mazoezi mepesi mepesi. Lakini habari nyingine ni kwamba kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga Africa maandalizi yote yapo sawa kwa ajili ya kukabiliana na kikosi hiki cha timu ya soka ya Pamba Jiji, mchezo ambao unachezwa pale Mwanza.